Yo Tandi, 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 Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake. Tandi, Tandi.
Kwa sababu hiyo kesi iko mahakamani na tunachotaka ni kwamba wewe usitishe check, alafu baada ya hapo basi shauri itakaposomwa tutaendelea na utaratibu wake.
Siwezi kufanya hivyo, labda nipate oda kutoka mahakamani.
Ni kitu gani unakitaka kutoka kwa mchumba wangu?
Ambacho unahitaji kwake. Mbona jibu rahisi sana?
Unahitaji kunijua vizuri eh? Nitakuzaba vibao. Aya, amka. Sasa umekaa hapo unasubiri nini? Changanya mwendo.
Nimeona gari yako imepaki hapo nje. Si ulisema imechukua na TRA?
Nikupe document, uzione document. Kila kitu ninacho, ile nyumba ni ya kwangu kisheria.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Na ni kipindi sasa kimepita pasi kufika shuleni kwetu. Hivyo basi, bila shaka leo utakuwa na jambo kubwa sana la msingi.
Asante mwalimu. Kilichonileta hapa ni kuomba uhamisho wa Tandi kwa sababu nataka ahamie shule ambayo anasoma binamu yake ili hata wakati wanajisomea sio anapata tabu sana.
Labda mzazi, kuna tatizo lolote umegundua katika shule yetu? Kwa sababu wakati mwingine kumhamisha mtoto shule hushusha kimaendeleo. Mimi sio ni tatizo katika shule yetu. Kwa nini asiendelee kubaki hapa?
Mimi mwalimu ni kuahidi kitu kimoja tu kwamba nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili asichoke kimasomo.
Sawa. Kwa kuwa wewe ni mzazi na umeshaamua hivyo, basi binafsi hatutakuwa na pingamizi lolote. Wacha tukuandalie document, sawa?
Sawa.
Mr. Jordan, kuna tatizo?
Naam. Mwalimu, tatizo hakuna. Ila tofauti na shule na mtoto mwingine ambaye anaitwa Tandi. Alikuwa anasoma shule nyingine huko. Sasa mimi kama mzazi nimeamua kumhamishia hapa kwa sababu hawe karibu na mwenzake, hata wakati wanasoma wasi wanapata tabu.
Okay, ni wazo zuri sana kwa watoto wanaoishi nyumba moja kusoma shule moja. Je, una uhamisho tayari?
Mwalimu, kila kitu kiko hapa, uhamisho kila kitu, yani uhamisho kiko humu ndani.
Okay.
Na
I can see. Sasa ili kukazia zaidi, inatakiwa uwe makini kwenye ufuatiliaji sana. Kama unavyojua anatoka shule nyingine anakuja hapa. Kwa hiyo ufuatiliaji unatakiwa uwe karibu sana ili aweze kwenda sawa na mwenzie.
sawa mwalimu, hakuna shida. Nitachokifanya kwamba ni kumkazania ili aweze kwenda sawa na wenzake. Kazi njema, wacha mimi nikapambane na majukumu mengine ya kila siku.
Okay, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Ya, karibu sana.
Okay.
Asante.
Baby. Baby. Sasa haya ni maisha gani? Jenny. Jenny.
Yes, boss. Habari za kuamka boss.
Salama tu. Hawa watoto bado hawajaamka?
Wako ndani wanajiandaa.
Okay, sasa sikiliza. Abi akiamka, mtayarishie supu kabla hajatoka.
Okay bosi. Vipi na wewe? Upate kifungua kinywa kabla ya kwenda kazini?
Hapana, niko busy sana leo. Siwezi kufanya hicho kitu. Sawa sawa.
Sawa bosi.
Okay.
Habari yako mwalimu? Salama tu. Mwalimu, hatuwezi kuzungumza katika simu mpaka nije huko. Okay basi, wacha nipite kabla sijafika ofisini. Okay, asante. Jenny,
Yes boss.
waambie watoto wafanye haraka, tumechelewa.
Nyie? Hebu tokeni, mnasubiriwa.
Mwambie wafanye haraka.
Aisha, are you sure tumechukua kila kitu ambacho unatakiwa uwepo nacho shule, right?
Ndiyo mama. Okay.
Vipi tena? Mbona mabegi asubuhi asubuhi? Aisha? Habarini za asubuhi lakini. Wazima?
Ulichosahau humu ndani hasa ni kitu gani mpaka kilichokufanya wewe ingie humu ndani leo?
Radhia, kwa nini unapenda ugomvi kila siku? Kwa nini unapenda kumkaribisha shetani? Kwa nini? Ndio maana mimi nimeshangaa. Unajua hivi vitu tungeweza tukakaa, tukaongea, tukakubaliana tu kiamani kabisa. Lakini nashangaa mwenzangu umeanza kwenda mahakamani, sijui polisi. Sasa huko tunaenda kufanya nini? Mahakamani sasa hivi mimi na wewe tupelekane mahakamani. Kwa nini sasa? Naomba tuongee tafadhali. Aisha, nipishe niongee na wewe.
Nisikilize wewe. Tena listen to me very carefully Chande, sawa? Sina chochote cha kuongea na wewe. Umenielewa? Ukitaka kuongea na mimi, basi tukutane mahakamani mbele ya hakimu, ndo utaweza kuongea na mimi. Na kuomba usinipotezee muda wangu.
Kwa nini unajisahaulisha eti? Kumbuka mimi na wewe ni wazazi. Tuna mtoto. Tunakuwa tunamfundisha nini kama mimi na wewe tunaanza kupelekana mahakamani sasa hivi? Kweli? Mimi na wewe tupelekane mahakamani. Kwa nini sasa? Wakati ni vitu ambavyo tunaweza tukazungumza, Radhia. Okay, mimi nimekosa, nakubali. Mimi ndo nimekosa. Naomba tukae tuongee tuyamalize. Please nakuomba. Nakuomba.
Wewe unachanganyikiwa eh? Chande, uko sawa? Eti leo hii ndo unakumbuka kwamba wewe na mimi ni wazazi wa huyu mtoto Aisha. Siku zote ulikuwa wapi? Unafanya nini mpaka ukaamua kufanya uamuzi wako wa kijinga kuuza nyumba ambayo anaishi huyu mtoto wako unayemsema wewe ni mtoto wako leo? Ukaiuza hiyo nyumba. Ulikuwa unafanya nini siku zote? Sikiliza nikwambie, mlango ulioingilia na kuomba ndo uwe mlango wako wa kutokea tena sasa hivi ninavyoongea hapa. Alafu usisahau nikukumbushe, nikuonye, ukiingia tena humu ndani na wapigia mapolisi kuambia umenirubuni. Naomba usinipotezee muda wangu Chande, toka nje.
Wewe unapenda sana polisi. Sawa lakini. Sawa.
Ha? Brother, vipi mbona umetoka kama mshale? Kuna usalama huko ndani kweli?
Unasemaje? Wewe inakuhusu nini? Kwa nini unakuwa mbea hivi? Kinachokuhusu hapa wewe ni nini?
Ah, brother, mimi nimeuliza tu, wala hakuna nia, sio kwa nia mbaya.
Eh bwana, mimi si nimekuja hapa mwenyewe. Na wewe ni dereva tu nimekukodi. Sasa kinachokuhusu wewe kitu gani?
Sawa brother, usio na hasira bana. Tuenze.
Haya, imekuwaje? Wewe unajua huu muda ni wa kumpeleka mwanangu shule na kunipitisha mimi kazini.
Ah, najua.
Wewe, mimi huyu ndo nimemkodi, anilete hapa. Kwa hiyo naondoka naye.
Chande, sijaongea na wewe, naongea na huyu mwenye bajaji yake.
Muone kwanza. Eh bwana, tuondoke.
Ah, brother, anachosema shemeji kiko sahihi kabisa. Na usisahau kwamba kila mlinda chungu haunguzi mboga yake. Ni vyema nikampeleka mtoto alafu baadaye nikampeleka na shemeji. Wewe unaweza kutembea kwa miguu Chande, alafu wewe ni shababi. Unaweza kutembea kwa miguu ukafika. Ingia mama, twende. Unaweza kutembea tu kwa miguu brother. Mimi nalinda chungu changu.
Nimeamua mwenyewe, sio kwa sababu wewe umeniambia au huyu.
Ha. Chande unabishana mbele ya wanawake? Kweli? Yaani hata sehemu ndogo tu za kukariri unabishana. Mama naomba tuweke hapa eh. Weka hapa. Yaani unabishana mpaka hata jambo dogo.
Habari yako Mr. Jordan?
Salama tu.
Karibu.
Asante sana.
Samahani kwa kusisitiza kufika ofisini wakati huu.
Ila kutokana na jambo lenyewe nyeti imebidi nifanye hivyo.
Mwalimu, wala usijali kabisa, yani bila samani.
Ni kwa muda mrefu sasa wanafunzi wamekuwa wakichukua masomo yao darasani tu, na nilipofika nimeona kuna tatizo kwenye masomo.
Ndiyo mwalimu.
Hivyo kama uongozi wameamua kufanya study tour. Tunategemea kutembelea historical sites iliyoko mkoani, na kwa bahati nzuri tumepata shule ambayo ina nafasi kubwa, itatusaidia sisi kukidhi azma yetu, na vile vile wanafunzi wataendelea na masomo yao kama kawaida.
Hiyo study tour mwalimu ni wapi na itachukua muda gani?
Tunakusudia kwenda Arusha kutembelea bonde la Oldonyo Lengai. Tunaenda kujifunza kuhusu masalia ya mtu wa kale na kuona maajabu yaliyopo huko. Tutakaa kama muda wa wiki moja na nusu.
Wiki moja na nusu. Okay, sasa mwalimu, nimekupata na kukuelewa vizuri sana. Sasa mimi kama mzazi natakiwa nifanye kitu gani
Hakuna mchango wowote utakaochangia kama mzazi. Kila kitu kitakuwa covered na shule. Unachotakiwa ni kuleta vitu muhimu tu anavyotakiwa mtoto wakati wa huko, kama mavazi ya baridi na mengineyo ya kawaida, kwa sababu tunategemea kuondoka leo jioni.
jioni ya leo? Mwalimu, mbona safari yenyewe imekuwa ghafla kiasi hicho?
Ya, samahani sana kwa kuchelewa kupata taarifa, kwa sababu jana jioni wakati na uongozi unamaliza kikao, wazazi wote walipata taarifa, lakini ilitokea kama bahati nzuri Madam Salma alipiga simu kiofisi, hivyo nikapata mawasiliano kupitia Madam Salma. Ndio maana tumeweza kuchelewa kupata taarifa. Tunaomba radhi kwa hilo.
Okay, basi mwalimu, hamna shida cha kufanya. Mimi nitatoa maagizo hayo kwa msaidizi wa kazi pale nyumbani ili aweze kuandaa kila kitu.
Nashukuru sana kwa ushirikiano.
Asante sana, nikutakie kazi njema. Okay, asante.
Karibu.
Okay. Razia, mbona uko hapa?
Nimemleta mtoto wangu shule, anasoma hapa.
Mtoto wako anasoma hapa?
Yeah, anasoma hapa.
Na mimi watoto wangu wote wawili wanasoma shule hii.
Basi ni swala tu la kutokujua kama watoto wetu wote wanasoma shule moja. By the way, nimemleta mwenyewe leo kwa sababu nilipigiwa simu na kupewa taarifa jana kama kuna safari ya kishule. Ndio maana nikaamua kumleta mwenyewe.
Okay, safari ya kishule.
Yeah.
Mimi taarifa hiyo nimeipata leo hii, yaani muda wote tunaongea mimi na wewe.
Oh.
Si unaelekea ofisini?
Yeah, naenda ofisini.
Basi ni vyema nikupe lift, maana yake mimi hamna simu yote unaopita zaidi ya kwenda ofisini sasa hivi.
Okay. Nimekuja na bajaji wangu lakini twende nitamruhusu tu aondoke.
Okay, hamna shida.